Nani? Mimi nikwambie ukweli tu. Hali yangu mimi kwenye ngoma na maji nini fresh, yani kwenye ngoma kwa shilingi 5,000 na kina wanangu akina Faida Asmani. Kwa hiyo siku hiyo jamani, watu wote tukate tiketi ya shilingi 5,000, wale maafisa wakakae VIP, uwanja upendeze kwa vigoma na starehe zingine. Kuna nyimbo nyingi sana zilizokuwa zimetajwa, ila cha muhimu usipokata tiketi yako ina maana huwezi kuona starehe hiyo.
Bwana, tumezungumzia tarehe 22 mchezo ambao Simba atakwenda kucheza. Lakini pia vile vile tarehe 23, tarehe 22 ni Young Africans wanatua dimbani. Pengine labda mna dua yoyote ambayo mnaenda kuwaombea majirani zenu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, sababu wao ndio wanakwenda kuanza kwenye michuano ya kimataifa na kuonesha njia kwa dira miongoni mwa timu ambazo zinazoshiriki kutoka ardhi ya Tanzania.
Hatua hii haihitaji kumwombea mwenzio. Ulivyojipanga na ndo utakapofanyikiwa. Kama ulijipanga kwa kumpa mganga hela aloge, hatua hii mganga hatumiki. Hatua hii kinachofanya kazi uwezo wa wachezaji uliowasajili na benchi lako la ufundi na management yako inasomaje. Na kwa pressure waliokuwa nao, kwa sababu walitegemea sana Jujuman, ndio maana wamekimbilia Unguja, wamehitaji msaada wa wazee wa Pemba na Unguja. Kwa sababu walitegemea, ndio maana akakimbilia kule. Kwa sababu kama timu yako imesajili vizuri, Benjamin Mkapa ndo sehemu ambayo wachezaji wakicheza wana relax. Kwa nini wapeleke kwenye kiwanja kichochoro? Hatukatai uwanja wa Amani mzuri, lakini kwa jinsi timu zetu zilivyokuwa kubwa, Benjamin Mkapa asili yetu kama unavyoona OT Old Trafford, sehemu ya machinjio, na ndo Benjamin Mkapa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wengine wote ambao walikuwa wameondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, wao walishinda kimipango mipango. Watatuambia kwa nini waliingia hatua ya makundi wakiwa na pointi 3.
Vipi, ulimuona Yakub Suleiman kwenye michuano ya kimataifa?
Nimemwona golikipa bora katika Tanzania sasa hivi, Tanzania 1 Yakub Suleiman, wanazungumza maneno mengi sana. Mimi najua fitina za mpira wa Tanzania kwa sababu tunaenda kwenye mashindano, ndio maana golikipa wetu wanamsema maneno mengi. Ila mimi niwaambie, katika golikipa ambao kaifikisha chani Tanzania ni Yakub Suleiman. Golikipa ambao tumecheza AFCON Tanzania na tunashiriki ni Yakub Suleiman. Golikipa ambaye Simba mpaka tumeingia hatua hii na tunavimba naye Yakub Suleiman. Kuna watu wanazungumzia kumshushia hadhi. Tanzania juzi tumefungwa goli 4. Goli moja tu Yakub Suleiman, tena hakufanya makosa ya hivyo. Kaupiga mpira kachimba chini. Jamaa kaenda kauwai. Magoli matatu kafungwaje. Na vile vile waseme zile goli alizookoa nazo vile vile, mbona wampi sifa yake? Kama asingefanya zile sevu tulikuwa tunakufa gongo 9. Sasa mbona mpaka leo anazungumza kuhusu Yakub Suleiman? Wewe mtoto wa Kiislamu, muombe Mwenyezi Mungu wako, wanayesema acha waseme. Wewe ndio golikipa namba 1. Leo naona kuna watu wanampigia debe Aishi Manula. Aishi Manula wakati wake umefika, umeshaisha. Sasa hivi wakati wa Yakubu Suleiman. Leo Aishi Manula Azam FC golikipa namba 3 anawekwa nje mpaka na Zuberi Foba. Mbona Watanzania mmefumba macho? Mko wapi? Leo Fofana, Zuberi Foba, Aishi Manula na golikipa namba 3 anavaa nguo za nyumbani kama mimi, anakaa jukwani. Leo utuletee national team Aishi Manula, sisi tunaondoka na Yakubu. Nani waambie kwa uhakika zaidi Yakubu Suleiman wamjue kama kweli hatari. Waje Benjamin Mkapa Jumapili wamuone Yakubu Suleiman anavolinda goli la mnyama ubaya ubwela na analinda heshima ya nchi ya Simba Sports Club.
Majirani wanachapisha maneno mengi na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kama kipa mwenyewe ndo huyu, basi tutashuhudia magoli mengi sana siku ya tarehe 23.
Na ndo golikipa ambaye kawanyima ushindi mpaka leo wanaogopa kwenda Mbweni. Yakubu Suleiman tena kwenye timu ndogo ya JKT Tanzania. Golikipa nani? Yakubu Suleiman golini, uongo. Wakiwa na Azizi Ki nani wote walipata goli. Wasiwe wana mawazo ya giza, wasiwe na mawazo ya kuwafumba watu macho, wazungumzie mpira. Ukizungumzia mpira Yakubu Suleiman wao ndio kawanyima ushindi. Tena akiwa timu ndogo ana walimu wa kawaida. Leo Yakubu Suleiman ana walimu maprofessional wa kufundisha ugolikipa. Sasa hivi anaanza chini, zamani alikuwa haanzi chini. Hata ukimpasia atetemeki miguu, anapiga pasi vizuri, back passes zinaenda vizuri na yeye anaanza. Leo unaenda kumpondea golikipa ambaye ametupa mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania. Huo ni utoto. Na si utoto huo hatuko nao sisi. Timu yetu tunachoangalia Jumapili, kila mwana Simba ukikata tiketi utamuona Yakubu Suleiman akilinda milango ya Simba Sports Club. Yakubu Suleiman anacheza timu namba 5 Afrika
Kwa ubora.
katika ubora. Yakubu Suleiman anacheza timu namba 1 katika CECAFA. Haya, wao magolikipa wao ambao wanawasifia timu zao namba ngapi zipo? Sasa watu kama hao lazima waachane nao.
Shabani, kabla hujaondoka nikuulize swali kama mdau wa mpira.
Naam.
Wenzenu Young Africans juzi tumeona wamezindua mradi wa Yanga Soccer School.
Kituo cha kukuzia tuseme sio na kulea vipaji, lakini ikiwa ni shule ya mpira. Tumepokea maoni tofauti tofauti, lakini nadhani pia umeziona ama umezisikia gharama. Kianzio ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza. Miezi inayofuata itakuwa ni shilingi 400,000 kama mdau. Na wewe pia una watoto, manake hatuwezi kujua labda watoto wako nao pia wana kipaji.
Kwanza ni wapongeze plani yao mzuri. Plani yao mzuri kwa sababu hamna mtu yoyote asiyotaka plani ambayo wao wameiweka. Lakini plani ile wao sio wa kwanza. Kuna vilabu vishaanzisha, nimemuona kakaangu Makau anafanya iko kitu, lakini hata Azam FC ukienda vijana wengi wanatokea Azam, vijana wengi ambao sasa hivi wamepata mafanikio mpaka wengine wanacheza kwenye timu kubwa, wengine wako Ulaya, wametokea Azam. Kwa hiyo ni wapongeze kwa kujaribu kufanya, lakini waache kuongopea umma kwa sababu ya maslahi binafsi. Ujue Yanga viongozi wao wanatengeneza maslahi binafsi ya mtu aende kugombea kitu ashinde. Wako kwenye mpira, wako kwenye siasa zaidi. Unapotengeneza nyumba huwezi kupiga bati kabla hujaweka msingi. Yaani we ni muongo. Hauwezi kuanzisha kile kitu kiwanja cha kukodi. Lazima utengeneze miundombinu kwanza, alafu ndo baadaye uanzishe kwa kitu. Leo Azam mtoto wako hata ukimchukua leo unampeleka Azam, hata ukimwacha Azam unajua mtoto wangu yuko sehemu salama. Haya, mpeleke nyuma mwiko. Timu kubwa yenyewe kambini wanafukuzwa. Mara Victown wamefukuzwa, mara KMC wamefukuzwa, mara Swa. Leo mtoto wa miaka 11 ambaye atahitaji uji, atahitaji maziwa mazuri, atahitaji huduma, mtoto labda kidogo kaumia, inabidi wewe umwangalie, utaenda kumwangalia. Kama timu yako kubwa siwezi kumpeleka kwa sababu hawana mipango, wale na mipango hapo nitampeleka Azam. Nitampeleka Forten kwa nani Makau, watoto wanasoma na staili ile mpaka mzee Kipingu alikuwa nayo, na tumeona kina Jerry Tegete wametoka Mwanza wamekuja kucheza, na Jerry Tegete alikuwa mchezaji wa aina gani kwenye nchi hii? Sasa wao wanatumia siasa kwanza, alafu lingine wameweka mtoto akienda kuanza 600,000. Leo watoto wengi wanaocheza mpira familia zao ni za chini sana, lazima tukubaliane na hiyo. Wao kwanza wameanza na 600,000, msingi wa mtu. Kama wana kitu wanakihitaji, pesa za kampeni miaka 5 ijayo, watengeneze mfumo.
Kundi la Yanga ndio kundi jepesi kuliko makundi yote, kwa maana ya maana yake kuna Al Ahly.